Hao Waarabu hawataki Wayahudi, hawakatai Wayahudi wasiwepo, ila hawataki wawe nchi.
Ah, tukae tu pamoja.
Kwamba hiyo tu Palestina na hiyo imedhibitiwa na Waarabu, hizo nchi za Kiarabu. Sababu Umar alikuwa anadhania kuna msikiti. Sababu wakati Waarabu wanatoka Waarabuni, Waislamu wanakuja kuvamia, mindset yao walijua pale Yerusalemu kuna nini? Na msikiti wa Suleimani. Sababu Muhammad aliwaambia.
Mtazamaji wa channel yetu, tupo hapa bwana na Jeff Massawe. Huyu ni tunaweza tuseme ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, kitaifa. Tunaweza tukaongelea leo mambo mengi sana, lakini leo zaidi zaidi nitaka tuongelee kuhusiana na mgogoro wa pale Middle East kati ya Israeli na yale mataifa jirani. Habari yako mzee?
Salama tu, habari yako pia?
Habari yangu safi kabisa. Leo bwana nataka tuongelee, lakini nataka hasa tujikite kwenye hili jambo. Kwa nini Israeli amebaki akigombana na yale mataifa jirani? Yaani chanzo chake hasa huwa ni nini? Yeye kila siku ugomvi, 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 ugomvi. Labda tungepata ka historia kake kidogo, labda tunaweza tukamuelewa vizuri kwa nini yeye anakuwa ni mgomvi. Tunaweza tukasema yeye mgomvi au wenzake ndo anamchokoza, lakini kila muda yeye anagombana mpaka sijuagi kama kuna taifa lolote jirani pale ambao ni marafiki zake.
Naona kwanza umebezi kwamba Israeli ndio mgomvi peke yake.
Ndio.
Labda kwa sababu unaona labda anashambulia mataifa. Sasa hivi karibuni mambo mengi yamebadilika sana.
Ndio.
Hata kuna watu wameona, yani zamani ilikuwa watu wako interest sana kufuatilia.
Ndio.
Ila kwa sasa wengi, na ukifungua taarifa za habari ni Israeli.
Ndio.
Ameshambulia Hezbollah, ameshambulia sijui Syria, ameshambulia Gaza, kashambulia Iran.
Ndio.
Mgogoro wa juzi wa Juni hapa. Sasa inaonekana kama ni mgomvi kama ulivyosema. Lakini kila kitu kina chanzo. Ukiona majirani wanagombana, unajua kuna kitu kinawagombanisha.
Kuna mwanzo wake.
Ya, kuna mwanzo wake.
Yes.
Ya, kwa hiyo katika historia mgogoro wa Israeli na nchi ambazo zimewazunguka Waarabu pamoja na Waajemi. Kwanza ieleweke kabisa kwamba Israeli alikuwa na mgogoro na Iran.
Alikuwa hana kabisa.
Hana mgogoro na Iran.
Wamewahi kuwa ni marafiki au
sana tu. Hata kwenye vita vile vya Sadamu na Iran, Iraq na Iran mwaka 1700 no 1980 mpaka 88. Walipigana miaka 8. Israeli alikuwa ni upande wa Iran. Na alikuwa anamsaidia silaha Iran. Umeona? Kwa hiyo walikuwa wana mgogoro na walikuwa na historia ya udugu kati ya Iran na Israeli kihistoria kabla ya Kristo. Kwa hiyo walikuwa na mgogoro. Sasa mgogoro wao ulianzia wapi? Tuko pamoja mpaka hapo eh? Lakini mgogoro ambao ulikuwa ni serious ulikuwa ni kati ya Waarabu na Waisraeli. Ambao kiini chake si cha juzi tu. Kwa mfano tu, mgogoro rasmi umeanza mwaka 1948. Wakati wa kuzaliwa taifa la Israeli hapo Mashariki ya Kati. Lakini si chanzo cha mgogoro. Ila ni mgogoro wa karne ya 20. Sasa hivi tupo karne ya 21. Lakini nyuma ya hapo Waarabu walikuwa na mgogoro pia na Waisraeli.
Kabla halijawa taifa.
Kabla hawajakuwa taifa. Hata kuna mawili hapo. Kuna Israeli kabla haijakuwa taifa, kipindi cha Musa. Kipindi cha Ibrahim. Waebrania walikuwepo. Walikuwa si taifa wakati huo. Tuko pamoja? Na hapo mgogoro ukaanzia hapo. Kati ya watoto wangapi? Wawili wa Ibrahim. Ambao ni Isaka na Ishmael. Kile kizazi ndio kikatunza mgogoro mpaka leo hii. Kwa hapo katikati kuko na mgogoro mwingi sana mpaka hata kabla ya Kristo ulikuwepo. Sasa
kati ya Yakobo na Ismail, sio Yakobo na Esau.
Yakobo na Ismail. Ingawa Esau pia iko hapo, lakini kuna wakati Israeli ilishinda nchi ya Esau, Edom. Kwa wakawaingiza wana wa Esau ndani ya Israeli. Kwa wakawa sababu ni brothers.
Wale ni wakabaki pamoja.
Hata Herode ukisikia kumsema Biblia kusikia Herode Antipas.
Ndio.
Herode alikuwa ni mtoto wa Esau. Ni kizazi cha Esau. Ni Mwedomu. Sasa kuna kitu kiko hapa, kitu tusiende kwa sana eh. Lakini sasa mgogoro nataka tuzungumzie hapa swali lako ambalo nalenga mgogoro wa sasa.
Ndio.
Wa karne ya 20 21.
Ndio.
Kwa hiyo mgogoro rasmi kati ya Waisraeli na Waarabu ulianza mwaka 1948. Wakati Waisraeli wanapata uhuru au wametangaza taifa lao kando ya Waarabu. Sasa hapo ndio ikatokea vita vya kwanza kati ya Waarabu na wana wa Israeli. Kwa ni vita vikubwa sana pale. Kwa hiyo Waisraeli walishinda na wakapanua makazi yao. Na tokea hapo vita vimeendelea mpaka leo hii. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Sasa labda ujenge swali hapo nikusikie vizuri.
Kwanza kuanzia tu hapo hapo. Unaposema Israeli wametengeneza taifa 1948 wakapigana, tunasikia kuna kitu kinaitwa Zionism, Zionist ambao wao ndo 1948 manake walirudi kwamba pale hakukuwa na Waisraeli au walikuwepo wachache au hawakuwepo kabisa.
Okay, iko hivi. Ukisikia ni Zionism ni harakati.
Okay.
Ni chama. Ni kama useme kwamba chama cha Chadema.
Ni chama.
Bado kuna harakati cha siasa, kwa bado wana harakati ya no reform no election.
Okay.
Kwa kuna chama cha CCM ambacho kilikuwa kina harakati ya kugombania nini? Uhuru wa Tanzania. Sasa Zionism ilikuwa ni taasisi ni ya kiharakati ambayo ilianza tarehe 19. Tuko pamoja? Sasa lengo lake hiyo taasisi ya Zionism ilikuwa ni kurejesha Wayahudi katika nchi yao ya baba zao. Hiyo ndio mission yao.
Maanake pale hapakuwa na Wayahudi.
Walikuwepo.
Okay.
Si kwamba hawakuwapo, ila hawakuwepo kwa wingi. Kwa sababu kihistoria kuanzia mwaka 70 baada ya Kristo Wayahudi waliondolewa pale na dola la Kirumi.
Okay.
Walikuwa chini ya dola la Kirumi, sasa wakaasi. Walivyoasi wakashambuliwa, lakini hawakuondolewa. Ile walipigwa, wengine wakachukua wakapelekwa utumwani. Na mwaka 135 kuanzia 32 mpaka 35 Wayahudi walijikusanya tena mara nyingine, wakawa na kiongozi anaitwa Bar Kokhba.
Okay.
Sikia Bar Kokhba Revolt, kama mtu anaingia kwenye Google angalia Bar Kokhba Revolt au mapinduzi ya Bar Kokhba, ya uasi wa Bar Kokhba. Kwa hiyo Bar Kokhba alifanya mapinduzi ya kuondoa Warumi ili kuasisi taifa la Israeli likiwa na mamlaka toshelevu. Sasa hiyo iliwakasirisha sana Warumi. Kipindi hicho kuna Kaisari anaitwa Adrian. Akaenda pale akaivamia Israeli, aliwaua wote wale jamaa. Si wote kumaliza, aliua majeshi yote ya Israeli. Alafu akachukua Wayahudi kama milioni 1 akawapeleka Ulaya.
Okay.
Na kuna wengine walikuwa washakimbia kitambo. Kwa ile nchi akawanyang'anya, na Yerusalemu akaibadilisha jina akaita Capitolina. Alafu na ile nchi yote akaipa jina la Syrio Palestina, Syria Palestina.
Okay.
Neno Palestina kwa Wayahudi au Filistini kwa Kiarabu ni neno, ni kama tusi kwa Wayahudi, sababu Wafilisti walikuwa ni maadui wakubwa wa Wayahudi.
Okay.
Tuko pamoja? Lakini Daudi na Sulemani waliweza kuwamaliza Wafilisti na kuwashinda, wakaona dola kubwa sana. Sasa baada ya hapo Adriani kuwasambaza Wayahudi na ile nchi kuibadilisha jina, ilikuwa ni tukano la Wayahudi. Kwa hiyo amefuta kumbukumbu lao. Kwa kuanzia mwaka 135 baada ya Kristo,
Ndio.
neno Israeli alikuwepo, taifa la Israeli alikuwepo mpaka mwaka 1948 ndio tukapata nchi ya nini? Ya Israeli. Umenipata paka hapo eh?
Miaka mingi kweli.
Ni miaka mingi, miaka kama 1887. Kwa hiyo walikuwa wakitangatanga wakiwa Mashariki ya Kati, wakiwa North Africa, wakiwa Ulaya. Na Mungu ameahidi, Yesu alisema kwamba mtachukuliwa mateka, maandiko yako, na kusambazwa ulimwenguni kote. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Sasa ili mateso ya Wayahudi, sababu kwa na wakaa jua Wayahudi ni very smart people. Na unapokuwa unakaa sehemu waga wanapenda kutunza dini yao, kutunza ukoo wao na kushika fedha. Wanaamini ukishika fedha unakuwa umeweka ulinzi katika maisha yako. Sasa walikuwa wanakorofishana na mataifa mengine, wanapigwa, wanauawa na chuki, na pia kwa inatimiza maandiko kwamba mtachukiwa kwa sababu ya uasi wenu. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Sasa mgogoro huu unao tunaona leo, huu hasa
Huu hasa ambao ndio nimekuja kuulizia, huu ambao wanagombana mara na Palestina, mara na nani, mara na nani, huu wa miaka hivi karibuni kama miaka 20 30.
Kwanza kabla ya hapo tu kuna watu wanaweza akajenga swali kwamba Wayahudi chanzo chao ni mwaka 1948 ndio walijenga taifa lao.
48.
Si kweli.
Okay.
Wayahudi walikuwa wana harakati za kujenga taifa lao muda mrefu sana baada ya kufukuzwa. Karne ya 7 walijiunda upya pale, wakajikusanya pale Israeli, wakafukuza Wakristo, maana Wakristo walikuwa wanatawala eneo hilo baada ya Wayahudi kuondolewa pale. Tuko pamoja eh? Ni Wakristo wa Kiorthodox ambao ndio wako Urusi hao, wako Byzantine, wako pale. Na Irani ndio iliwasaidia Wayahudi kutangaza taifa lao.
Okay.
Wakati huo ilikuwa inaitwa Iran, ilikuwa inaitwa Sassanid Empire.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Karne ya 7. Karne nini? Ya 7.
Ya saba.
Kabla hata Uislamu hujafanyaje?
Haujaanzishwa. Sasa ndio Iran ikawa support Wayahudi, sababu Iran ilikuwa na mgogoro na Warumi, Byzantine. Kwa sasa ikasupport, wakaondoa pale Wakristo wa Kiorthodox, Wayahudi wakaunda taifa lao, lakini lilikaa mwaka huu mmoja, Warumi tena wakarejea wakawaondoa nini Wayahudi, na yule kiongozi wao wa Kiyahudi wakampa kipigo na wakambatiza kwa nguvu akawa Mkristo. Kwa hiyo ni huo mgogoro. Sasa baada ya hapo walikuwa tena wanajaribu tena kujitengeneza, kujiunda upya. Sasa hapo tayari ile nchi ilikuwa imetawaliwa na Waislamu. Sasa Waislamu waliwakubali Wayahudi kuishi na kufanya ibada zao. Lakini Wayahudi walikuwa na nia ya kuunda nini? Taifa lao. Walipokuwa wanashtukiwa walikuwa wanapigwa na kuondolewa. Sasa aliyekuja tena kuwapa nafasi ya kuwarudisha ni mtu mmoja anaitwa Sultan Magnificent wa Uturuki, Ottoman Empire. Kwenye karne ya 17 pale. Ndipo akawarudisha Waisraeli na ile nchi ya Yerusalem, akasema Wakristo, Waislamu na Wayahudi wote waabudu kwa amani, tuko pamoja, lakini nchi inakuwa chini ya nani? Ya Ottoman Empire. Kulikuwa kuna taifa linaloitwa Palestina wakati huo. Sema Palestina ni jina ambalo Warumi walikuwa wamelitumia kuipa ile jina. Sasa ile nchi yote ilikuwa ni jimbo la Ottoman Empire. Tuko pamoja paka hapo eh? Sasa Wayahudi wakiwa pale walikuwa na nia, unajua wana uchungu, ni kama leo kule kwenu ukuta shamba lenu lilinyang'anywa wakapewa watu wengine. Unakuwa uko pale watu wengine wana nguvu, lakini bila shaka utakuwa na akili fulani, labda mimi nijitahidi nifanye kila njia niweze kurejea, si ndio? Kwa hiyo nia walikuwa nayo. Kwa hiyo Wakristo wanapataka eneo lile, Waislamu pia wanataka eneo lile kulingana na Waarabu kwa ujumla, kwa sababu katika msingi wa dini ya Kiislamu Yerusalemu ni nchi takatifu
ya kwao, sio ya Wakristo.
Ndio kwamba Yerusalemu ni mji mtakatifu wa tatu katika dini ya Kiislamu. Mji wa kwanza ni Maka, wa pili ni Madina, wa tatu ni Yerusalemu. Kwa hiyo miji mitatu Waislamu wana nia ya kuichukua, na kule walishafanikiwa kuichukua. Maka walichukua, Madina walichukua, wakaichukua na Yerusalemu, wakachukua na hiyo Constantinople pia, ambayo taifa la Uturuki. Sasa baada ya hapo hiyo Sultani Magnificent kutawala, Wakristo walikuwa ndio wameshashindwa na dola la Ottoman. Na Wakristo ambao wanagombania hilo eneo ni Wakristo wa Kikatoliki. Umenipata vizuri eh? Sasa wakaanza harakati. Kwa kuna harakati hizi. Kuna harakati za Wakristo kuchukua nini? Yerusalemu na ile nchi. Na pia kuna harakati za Wayahudi kurejea hapo. Umeelewa paka hapo? Sasa huyo mwanzilishi wa Zionism, mtu Theodor Herzl. Huyu jamaa akabidi ili aweze kuchukua ile nchi ikabidi aungane na Wakristo. Kwa Zionism au Zionisti si Wayahudi tu. Mtu yeyote anaweza kuwa Zionist, anaweza kuwa Zionist. Hata Biden alisema hivi, haihitajiki kuwa rais wa Marekani mstaafu. Biden alisema si lazima uwe Myahudi ili uwe Mzayuni. Kwa kuna Wakristo ambao nini? Ni Wazayuni. Na kuna Waislamu ambao nini? Ni Wazayuni. Kwa mfano huyu Prince wa Saudi Arabia ni Mzayuni yule. Kwa maana ya harakati, mfalme wa Yordani ni Mzayuni yule. Wakiwa na maana ya kwamba wanataka taifa la Israeli liwepo. Hiyo ndio harakati ya Wazayuni. Sasa Wazayuni wakamfuata mfalme Sultani Ottoman, wakamwambia tunaomba tuachie ile nchi, tunakupa pesa. Utupe nini?
Nchi.
Ile nchi. Kweli umetupa uhuru pale Wayahudi, Wakristo, lakini ile nchi pia tunataka kuwa taifa letu la kihistoria.
Lakini naona hapa kuna kama kamgogoro kwamba watu wa dini tatu waliruhusiwa wote waabudu kwa amani na ni eneo moja. Nani alikuwa anaruhusiwa kuabudu kwenye yale maeneo ambayo tunasema labda walikuwa wanatumia wale mitume wa Yesu au Yesu mwenyewe?
Okay. Kwanza ndani ya ile nchi ya Israeli ina eneo linaloitwa West Bank. Ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Hilo ndio eneo lina mgogoro mkubwa sana.
Nalo tena.
Liko ndani ya nchi hiyo.
Ndio.
Ni kama useme leo hapa tuseme Tanzania.
Mgogoro upo Yerusalemu kwenye mji.
Hiyo West Bank ndio Yerusalemu iko ndani ya West Bank. Yaani ukisikia mgogoro wa ukingo mto Jordan. Yaani hilo neno hilo huwezi kulikosa kwa taarifa za habari kila siku liko. Hapo ile eneo la West Bank kuna mji wa Yerusalemu, kuna mji wa Bethlehem, kuna mji wa Hebron, kuna mji wa Yeriko. Na hapo ndipo kuna makao makuu, kuna makao makuu ya Samaria.
Au Yudea. Kuna Yudea na Samaria.
Okay.
Tuko pamoja eh? Na kuna sehemu inaitwa Lamala, Lama.
Sawa.
Hapo alikuwa anakaa nabii nani Samuel pale, nabii mkubwa sana pale. Tuko pamoja? Na Yudea ndio alikuwa anakaa Wayahudi pale.
Okay.
Sasa lile eneo ni eneo takatifu sana kwa Wayahudi. Na pia ni eneo takatifu kwa Wakristo sababu Yesu alizaliwa wapi? Bethlehem.
Okay.
Akafia wapi? Yerusalemu.
Okay.
Na Yerusalemu ndio ilikuwa ni mji mkuu wa mfalme. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Tupo pamoja.
Na Waislamu wenyewe wanaamini kwamba Muhammad alitoka Maka katika njozi inaitwa Isra and Miraj.
Ndio. Ndio.
Isra and Miraj, kwamba akatoka kule akaenda na mnyama fulani anaitwa Bulak akisindikizwa na malaika Jibril akaenda mpaka Yerusalemu kwenye ile eneo la msikiti wa Al-Aqsa, kwamba akasalisha manabii kama 100,000 na ngapi hapo, akaenda akaongoza kuanzia pale ndo akaenda mbinguni kuonana na Allah, mbingu ya saba.
Al-Aqsa.
Sasa pale walipopalia Waislamu wanasema kwamba kuna jiwe fulani lilikuwa liko pale, wakasadiki kwamba hapa Muhammad alifanyaje, ndo alipalia hapo kwenda mbinguni, lango, ndo wakajenga lile inaitwa Dome of the Rock.
Kwenye lango.
Unafahamu Dome of the Rock?
Hapana.
Ukifungua ile picha ya Yerusalemu utaona kuna kama msikiti fulani, afu juu kama una duara kama jengo la mviringo hivi la rangi ya dhahabu.
Ndio. Okay.
Inaitwa Dome of the Rock. Sasa Dome of the Rock si msikiti wa Al-Aqsa. Dome of the Rock ni eneo ambalo wanaamini Muhammad alifanyaje?
Ndio alipopitia kabisa.
Alipitia pale juu. Alafu msikiti wa Al-Aqsa yani ni eneo ambalo lilikuwa hekalu la Sulemani.
Ngoja.
Ndio akajenga pale msikiti wa Uislamu.
Yaani msikiti wa Al-Aqsa ni eneo ambalo kulikuwa na hekalo la Suleimani au ni hilo hilo hekalo la Suleimani lilibadilishwa jina?
Hekalu la Sulemani lilivunjwa mwaka 70 baada ya Kristo.
Okay.
Lilivunjwa kabisa mpaka kama shamba.
Wakati Kristo yupo hekalo alilikuta lilikuwepo.
Ndio lilikuwepo. Ndio maana ukisoma Mathayo 24, akati ameingia pale Yerusalemu ndani ya hekalu, wanafunzi wakamwambia, Bwana, unaona majengo zuri la hekalu hili.
Ndio.
Yeye akawaambia hivi, alitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Na kweli unabii ulitimia wa Kristo, lilivunjwa kabisa. Kwa hiyo wakati Waislamu wanavamia pale karne ya 7 mwaka wa 638, kuna mtu mmoja anaitwa Khalid bin Walid.
Ndio. Ndio.
Alikuwa ni Muislamu, mwanajeshi mkuu, alikuwa ni anaongoza harakati za kijeshi za Kiislamu.
Ndio.
Ametumwa na Umari bin Katabi, khalifa wa Uislamu wa pili wakati huo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akaenda akaivamia Yerusalemu. Yerusalemu ilikuwa ina Wakristo wakati huo.
Kumbe hakuvamia mtume, alivamia baada ya mtume kuwa ameshakufa. Mtume wa
Mtume hakuvamia. Hata mtume, unajua mtume pale alifika kindoto tu, aje kufika.
hata kwa miguu yako hakufika. Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Hapo tupo
Waliofika ni Umari bin Katabi ambaye ni khalifa wa pili baada ya
ya Mtume Muhammad.
no, Muhammad ni mtume kwa mujibu wa Uislamu.
Okay.
Kuna baada ya
Okay, yeye hakuwa na cheo cha uhalifa manake.
hapana, unajua maana khalifa ni mrisi.
Okay.
Ni mrisi. Kwa hiyo aliokuja kumrisi Muhammad alikuwa ni wa kwanza anaitwa Abubakari Sadiq.
Okay.
Baada ya kufa Abubakari alitawala miaka miwili tu, ndio akatawala sahaba mwingine anaitwa Umar bin Katabi.
Ndiye aliyevamia sasa.
Miaka 10. Kwa hiyo Umar bin Katabi ndio akafanikiwa kuiangusha hiyo dola la Iran Sassanid.
Okay.
Afu akaenda akapambana na Roman Empire.
Okay.
Tuko pamoja, utawala wa Byzantine. Wakati wa Roma ilikuwa ni ya Kikristo.
Okay.
Kwa wakafika sababu Roma ilikuwa imejitanua mpaka huko Yerusalemu, Syria. Kwa hiyo wakaichukua Syria, wakaichukua na nchi ya Kanani.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hiyo wakakuta pale Wakristo wakanyang'anywa ule mji. Umar akaingia ndani ya lile jengo la akaingia ndani ya mji wa Yerusalemu.
Ndio.
Akatafuta eneo ambalo lilikuwa limejengwa nini? Hekalu la Sulemani.
Ndio.
Kwa akakuta ile sehemu imekuwa ni kama dampo, chafu sana.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa akaamuru kwamba lile eneo lifanyeje? Lisafishwe. Na pia alikuwa ajui kuna Myahudi alikuwa yuko pale anaitwa Kabi.
Ndio.
Huyo Myahudi anaitwa Kabi, kwa sababu alivyoona Waislamu wameingia pale kwa nguvu za kijeshi, akaona ili aweze kuwa na utulivu na amani, ili afanye harakati zake, ikabidi asilimu.
Ndio. Okay.
Unajua Wayahudi ni smart. Myahudi anaweza akasilimu ili atunze asili yake, au akabatizwa kuwa Mkristo ili atunze nini?
Okay. Okay.
Asili yake, lakini ana practice mission yake ya Kiyahudi. Sasa Kaabi akamwambia Umari, lile eneo ambalo, sababu Umari alikuwa anadhania kuna msikiti.
Okay.
Sababu wakati Waarabu wanatoka Warabuni, Waislamu wanakuja kuvamia, Mindset yao walijua pale Yerusalemu kuna nini?
Ndio. Msikiti.
Kuna msikiti wa Suleimani. Sababu Muhammad aliwaambia. Kwa walivyokuta pale hakuna hicho kitu waligafirika sana.
Okay.
Umeelewa mpaka hapo eh? Ndio Umari alivyoonyesha lile eneo akaamua akatoa order lisafishwe. Lakini hakuingia kanisani, hakubomoa kanisa.
Okay.
Ambalo ni kanisa la maziko.
Okay.
The Holy Sepulchre. Ambao kwamba wanaamini kwamba Yesu alifia pale na kupalia pale. Hilo kanisa mpaka leo lipo na Umar alisema lisibomolewe.
Okay.
Kwa hiyo akaingia mkataba wa amani kati ya Wakristo, Wayahudi na Waislamu.
Okay.
Wayahudi walikuwepo rafiki yangu.
Okay.
Si wengi sana lakini pale walikuwepo. Unajua nchi huwezi kungoa wote huwezi kwa wasipo wake wachache ambao wanakuwepo pale.
Kweli. Sawa.
So, umeelewa mpaka hapo eh?
Hapo nimekuelewa.
Sasa point inayokuja, Umari pembeni ya lile eneo alilosafisha akajenga msikiti wa miti
Okay.
ili asiingie kanisani. Maana padri alikuwa yule askofu alikuwa amemwambia ingia kanisani ufanye nini? Ibada. Yeye akamwambia kwamba nikiingia ndani ya kanisa hili baadaye Waislamu watalifanya msikiti kwa heshima yangu. Kwa hiyo akajenga msikiti wa miti akasalia pale.
Okay.
Sasa hivi ule msikiti ushajengwa, sasa ushakuwa kwa matofali kabisa, ushakuwa msikiti mzuri, unaitwa msikiti wa Umari, huko pale Yerusalemu.
Okay.
Karibu na kanisa. Afu lile eneo ambalo lilisafishwa hakujenga chochote.
Ambalo ndo kulikuwa na hekalu.
Ndio.
Maana yake hakulibomoa yeye kumbe.
Hakulibomoa, ilibomoa na Warumi mwaka 70. Yeye amefika pale mwaka wa 638 baada ya Kristo.
Okay. Warumi walibomoa kwa ajili ya ugomvi na Wakristo au na Wayahudi?
Mwaka 70 walibomoa kwa sababu ya Wayahudi.
Okay.
Maana Wayahudi ndio walikuwa wamewasi Warumi.
Okay.
Mwaka 66 baada ya Kristo, Wayahudi walikuwa chini ya mamlaka ya Roman Empire.
Ndio.
Hata kumuua Yesu ilibidi waombe ruhusa kwa nani? Kwa Kaisari, ambaye alikuwa anawakilishwa na Pilato, ambaye alikuwa ni governor wa nini?
Okay.
Wa eneo la lile pale la Yudea.
Okay.
Ndio akamwambia, bwana, tumemleta Yesu ni mhalifu. Akasema nyinyi mumhukumu nyinyi kwa sheria zenu. Wakamjibu hivi kwamba sisi hatuna mamlaka ya kuua ila wewe, sababu wewe ndio mkuu wa nchi. Kwa ndio akawapa ruhusa wakaenda kumuua Yesu. Kwa hiyo ni koloni la nani? La Rumi.
Rumi.
Mwaka 66 baada ya Kristo, Wayahudi waliasi utawala wa Roman Empire. Kwa hiyo wakafanya mapinduzi, wakaondoa Waroma pale. Kwa hiyo Waroma wakapata ghadhabu na hasira kubwa sana. Mwaka 70 chini ya jemedari Titus au Tito kwa Kiswahili, walivamia ule mji.
Okay.
Lakini Tito alikuwa hana nia mbaya ya kubomoa lile hekalu. Rafiki yangu, lile hekalu lilikuwa ni zuri sana. Kama leo ningekuwepo dunia hii, kusingekuwa na jengo bora na imara na zuri kama lile. Maana mawe mengine kweli limejenga ile hekalu kwa ni mawe mpaka tani moja, tani mbili.
Jiwe moja.
Jiwe moja.
Okay. Sio mchezo.
Na ile jiwe lilikuwa limepigwa marumaru ya dhahabu na madini mbalimbali. Ule ukuta wa hekalu ulikuwa umetaliziwa madini, dhahabu, sijui almasi. Yaani ilikuwa ni hekalu jua likipiga linang'aa katika historia.
Okay.
Kwa Warumi ukisikia kwamba halitasaliwa jiwe ni juu ya jiwe.
Maana alikuwa mawe bora sana hayo.
Mawe bora. Sasa unafikiri mtu atavamia nyumba yako achukue mawe hivi hivi tu?
Hapana.
Watu wakichukua jiwe dhahabu, tofali na madini.
Kumbe hayo mawe hayapo. Yaani pamoja kwamba limebomolewa lakini hata hayo mawe hayapo.
Ndio maana Yesu alisema kwamba halitasaliwa jiwe juu ya jiwe.
I see.
Kwa mfano mimi nilikuwa kwenye zamani nilikuwa nafanya uchimbaji wa mambo ya madini haya.
Okay.
Kuna sehemu alisema kwamba huu mlima una dhahabu. Mlima mkubwa sana.
Okay.
Rafiki yangu, ikipita mwezi ule mlima umevamiwa, umepigwa baruti, uliisha. Tuko pamoja?
Okay.
Sasa nikaelewa kisa cha anguko la hekalu Yerusalemu. Kwa hiyo watu waling'oa, wakahamisha mpaka vile vifaa vyote vikapelekwa Rumi.
Okay.
Kwa hiyo Wayahudi wanaumia sana. Kwa hiyo Wayahudi toka hapo wanatafuta kurejesha hekalu lao. Hata Netanyahu wamepewa zamana na marabi wa Israel.
Okay.
Ile jopo la marabi, baraza la marabi.
Okay.
Marabi ni kama vile useme shehe au askofu.
Okay.
Kwa hiyo wamempa nafasi Netanyahu, Benjamin Netanyahu afanye kila harakati, achukue lile eneo la West Bank na eneo la msikiti, lile eneo ambalo liko msikiti, waondoe ule msikiti, wajenge nini?
Okay.
Hekalu.
Kwa hiyo kuna mpango wa kuondoa msikiti wa Al-Aqsa.
Mkubwa sana.
Hapo kwenye msikiti ndipo ambapo lilikuwa limejengwa sasa hekalu, maana yake juu yake wamebadilisha umejengwa msikiti.
Ndio sasa na hapo hapa tuweke sawa hapo.
Yeah.
Ule msikiti ukujengwa na Umari.
Okay.
Wala ukujengwa na sahaba aliyemfuatia anaitwa Usman.
Okay.
Wala ukujengwa na sahaba aliyemfuatia Usman anaitwa Ali.
Okay.
Ali aliuawa na watu wake pia ukoo wameuawa. Hussein tajuzi kuwa na waliuawa na ukoo wa Muawiya.
Waliuawa na wawezao. Okay.
Ukisikia Muawiya Walikuwa ni Makureshi, makafiri kipindi cha Muhammad.
Okay.
Baadaye wakaja wakaamini, wakawa wamesilimu.
Wakawa wamesilimu.
Sasa Muawiya huyo Usman, khalifa wa tatu wa Uislamu, alikuwa ni ukoo wa Muawiya. Tuko pamoja? Mkoa wa nini? Wa Muawiya. Sasa mkoa wa Muawiya waliingia agano na huyu anaitwa Ali. Baadaye wakageukana, Zaidi akatumwa akaja wakamuondoa huyu Ali, wakaja wakamuondoa na mtoto wa Hussein ambao Washia wanaomboleza Labaika Hussein, wakifanya maombolezo ya kifo chake.
Okay.
Hata juzi wamefanya maombolezo hapo. Mpaka wanajikatakata na visu kuomboleza. Unaona ni mojawapo ya mgogoro kati ya Wasuni na nani? Na Washia.
Washia. Okay.
Sasa huyo Muawiya baadaye akachukua nafasi ya Ali, ule ukoo wake, kwa wakatengeneza ukhalifa mwingine wa nasaba yao.
Okay.
Kwa hiyo wakaunda dola inaitwa Umayyad Caliphate.
Okay. Okay.
Yaani ukhalifa wa Umayyad. Au tuko pamoja, ambao ni ukoo wa Muawiya. Sasa ukoo wake mtoto wa tatu nasaba ya tatu ndio kuja wakajenga ule msikiti wa Al-Aqsa. Waliweza kujenga mwaka wa 669.
Okay.
Ukakamilika mwaka wa 671. Tuko pamoja ule msikiti. Alafu kuja ukajenga na ile Dome of the Rock mpaka mwaka wa 700 na kitu ndio Dome of the Rock na ule msikiti umefanyaje? Umekamilika. Sasa kuna watu wanadhana kwamba ule msikiti ulikuwepo, ulijengwa na huo ukoo wa Muawiya.
Okay.
Tuko pamoja? Na hao Muawiya hao ndio walikuja ukavamia mpaka Maka. Ishatokea vita vikubwa sana kati ya ukoo, kwa sababu kuna gavana wa Maka alikataa kujisalimisha chini ya nani?
Ndio.
Ukoo wa Muawiya pamoja na gavana wa Madina.
Okay.
Washavamia mpaka pale Maka na wakapigana mpaka lile jiwe la jeusi lilivunjika lile.
Ndio. Okay.
Tuko pamoja? Sasa sitaki tuingie huko.
Sawa.
Kuko na mgogoro hapo. Sasa hao ndio walikuja wakajenga nini? Ule msikiti ambao mpaka leo umekuwa chanzo cha mgogoro kati ya Wayahudi na Waarabu au Waislamu.
Okay.
Na pia huo msikiti na hiyo Dome of the Rock lishawahi pia kutekwa na Wakristo mwaka 1094 mpaka 95 hapo ilitokea vita vya msalaba.
Okay.
Papa nafikiri papa gani yule anaitwa, jina lake limetoka kidogo, papa huyo ndio alianza vita vya msalaba.
Okay.
Kwa lile jengo lilishatekwa likafanywa kuwa store ya silaha za kanisa Katoliki.
Msikiti huo.
Ule msikiti wa Al-Aqsa unauona ushafanywa store ya silaha na kanisa la Rumi.
Okay. Okay.
Tuko pamoja?
Pale kati, kumbe hapo Middle East hapajatuliaga.
Anapaweza tulia mpaka Yesu anapokuja mara ya pili.
Okay.
Naona Yesu alisema hivi, Yerusalemu itakanyagwa na mataifa mpaka utimilifu wa mataifa utakapotimia.
Okay.
Kwa ile nchi itakanyagwa, vishapigana vita. Tukianza kwa sababu hapa vita sasa ambazo zimepigana pale, tutakesha hapa. Vita vingi na damu nyingi zimemwagika, damu za Wayahudi, damu za Wakristo, damu za Waislamu. Tuko pamoja? Kwa hiyo maana hawa Waislamu wakati baada ya utawala wa Roma ni kuondolewa. Sorry, utawala wa kanisa Katoliki.
Ndio.
Kwenye bado vita viliendelea kupiganwa mpaka mwaka 1517.
Okay.
Mwaka 1517 ndipo dola la Ottoman Empire likaenda likaichukua Yerusalemu mwaka 1517. Na Yerusalemu ikaja ikawa huru mwaka 1917 baada ya Uingereza kuishinda Ottoman katika vita vya kwanza vya dunia.
Okay.
Kwa miaka 500 Yerusalemu ilikuwa iko chini ya Waislamu wa Uturuki. Sawa?
Ndio.
Miaka mingapi?
500.
500. Na kuanzia mwaka 1917 Yerusalemu ikawa chini ya Muingereza.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Ndio.
Ikapita miaka 70 mpaka mwaka 1967 Yerusalemu ikatwaliwa na Wayahudi. Kwa mpaka leo hawaiachi.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Tupo.
Miaka 500 iko chini ya Ottoman Empire.
Ndio.
Na mwaka 1917 ikaingia chini ya nani? Ya Muingereza.
Ndio.
Kwa hiyo Muingereza akaiachia mwaka 1947. Tukipiga 17 mpaka 47 ni miaka mingapi?
17 mpaka 47 maana yake ni miaka kama 30.
30.
Ndio.
Iko chini ya nani?
Ya Mwingereza.
Ya Muingereza. Kwa hiyo mwaka 48 Yerusalemu ikawa nini? Kwanza 47 ikawa no man land.
Okay.
Ikawa haimilikiwi na Waarabu wala haimilikiwi na Wayahudi.
Wala na Wayahudi. Okay.
Sawa? Kwa hiyo Wayahudi walipotangaza taifa lao mwaka 1948 ndipo sasa ikatokea mgogoro mkubwa sana.
Sawa? Mgogoro mkubwa ukafanya dola la Jordan. Sawa? Ufalme wa Jordani ule ukapigana na Wayahudi. Sawa? Ulikuwa umetangaza kinaitwa intifada. Intifada ni neno la Kiarabu likiwa na maana kwamba mapinduzi ya kidini. Kuwaondoa pale Wayahudi ili wao lile eneo limiliki. Wakachukua eneo la West Bank.
Jordan wakachukua eneo la West Bank.
Ndio.
Okay.
Wayahudi wakati wanagaiwa ile nchi, wakati sababu Umoja wa Mataifa uliingilia kati. Ule mgogoro ulikuwa ni mkubwa sababu nikwambie hivi, ilikuwa iko hapa. Wakati Muingereza anataka kuiondoa dola la Ottoman kwenye vita vya kwanza vya dunia. Sababu Ottoman alikuwa ameshikamana na Mjerumani kupigana vita pamoja na Russia. Uingereza na pamoja na Italy pamoja na Ufaransa wenyewe walikuwa wameunda umoja wao wa kuiangusha Ottoman Empire ili eneo la Mashariki ya Kati wamiliki wao. Sababu ilikuwa lina hazina ya mafuta. Sasa Ottoman ilikuwa imeziba. Kwa hiyo Ottoman ilikuwa imechukua North Africa inatawala na inatawala pia Mashariki ya Kati. Hiyo Syria kulikuwa kuna nchi inaitwa Syria wakati huo.
Syria 1917 hakuna Syria.
Hapo ndio, kwa sababu si kwamba Syria ilikuwepo kihistoria. Lakini baada ya Ottoman kuwa imechukua power, zile nchi zikawa majimbo. Ni kama leo sasa tuchukue hapa Tanzania ivamie Rwanda, Kongo, Uganda.
Afu inachukua kama mikoa yake.
Sasa inaifanya kuwa majimbo yake. Kwa hiyo neno Uganda inakuwa tu si tena nchi au Rwanda inakuwa majimbo.
Mikoa.
Umeelewa mpaka hapo eh? Sasa Syria pamoja na hiyo nchi zote za Mashariki ya Kati mpaka Iraki. Na hiyo Misri unayoiona leo. Hiyo Algeria, Tunisia, Morocco zilikuwa chini ya nini? Ya Ottoman Empire. Sasa ili iweze kuvunjika ilibidi mzungu huyu Muingereza afanye ujasusi. Ujasusi, akatuma majasusi kwa Waarabu. Akaweza kufanikiwa kuwaleta Waarabu mikononi mwake. Akawaambia, sikilizeni bwana, huyu ni Mturuki, nyinyi ni Waarabu. Mturuki hapa ni mgeni. Mturuki atoka Central Asia akaja akatawala huku, nyinyi ni wazao wa hapa, mnapaswa kutawala ili eneo. Waarabu wakaingia kwenye mtego. Tuko pamoja? Kwa hiyo wakafanya agano kwamba baada ya kuiangusha Ottoman, yale maeneo yawe nchi. Sawa? Yawe na ufalme. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Lakini chokochoko ilianza kuanzia mwaka 1840 kuitoa Misri chini ya Ottoman Empire. Tuko pamoja? Sasa baada ya kuiangusha Ottoman katika vita vya kwanza vya dunia na Waarabu wameshiriki kwa wakaasi pale Palestina huku Saudi Arabia. Hata hiyo Saudi Arabia ilikuwa chini ya Ottoman Empire. Maka na Madina ilikuwa inaendeshwa na nani? Na Ottoman Empire. Na jamaa kwa paka amejenga reli kutoka Syria mpaka Maka.
Sio mchezo.
Si mchezo. Sasa point inayokuja hapo, Waarabu walivyopindua, sasa Mwingereza akaanza kuwagawia nini? Nchi. Kwamba wewe Syria, wewe bwana simulizi umenisaidia. Mwarabu wewe kuwa rais wa wapi? Wa Syria. Sawa eh? Ila baadhi ya Waarabu wakakataa urais. Wakasema urais hutafaa kwa Waarabu. Ili mtawale Mwarabu lazima tuweke utawala wa kifalme. Sababu Mwarabu ni mgumu. Wakatoa hizo hoja. Kwa hiyo Saudi Arabia wakatengeneza ufalme. No, ilikuwa inaitwa Ejaz au Arabia. Neno Saudia ni jina la mtu. Ni ukoo unaitwa ukoo wa Bin Saudi. Tuko pamoja kama vile ukoo wa Masawe. Sasa nchi ikaitwa Masawe Tanzania.
Saudi
Arabia. Tuko pamoja, Saudi Arabia. Na ile Jordani pia ikakatwa, ikawa nini? Ikawa ufalme. Na Syria akapewa, ilikuwa chini ya Ufaransa. Kwa Ufaransa akaweka nini? Utawala pale wake mwenyewe. Na Lebanon ikawa chini ya nani? Ya Ufaransa. Maana Ufaransa waligawana na Muingereza. Kwamba Syria itakuwa chini ya Ufaransa pamoja na Lebanon, alafu Misri pamoja na Jordan na Iraq na hiyo Arabia, Saudi Arabia ilikuwa chini ya nani? Ya Muingereza. Kwa umeipasua.
Tuko pamoja? Zile sehemu ambazo huyu Mfaransa aligawiwa zikawa na urais kama Lebanoni pamoja na Syria.
Okay.
Zile ambazo zilikuwa chini ya Mwingereza zikaanzisha ufalme. Kwa hiyo ufalme wa Saudi Arabia, ufalme wa Yordani, tuko pamoja?
Ndio.
Na zote hizo zimeundwa na nani? Na Mwingereza.
Okay.
Umenipata mpaka hapo? Na Misri ikaweka utawala wa chini ya mzungu Mwingereza au Waarabu. Kimbembe kikawa hiyo eneo la Palestina.
Pale sasa.
Hapo ndo kuna kiini cha mgogoro.
Eh?
Sasa ulikuwa umeshakubaliana kwamba lile eneo la Palestina, sawa, libaki chini ya Waarabu.
Okay.
Neno Palestina walikuwa walitumii. Ukienda pale Israeli walikuwa watumii neno Palestina, miaka hiyo walikuwa watumii neno Palestina.
Okay.
Yaani kuwaita watu fulani. Palestina ilikuwa imebeba Wakristo, imebeba Wayahudi, imebeba na Waislamu. Na kama ulivyosema Tanzania kuna Wakristo, kuna Waislamu na dini zingine.
Okay. Okay.
Umenipata eh? Neno kuitwa Palestina lilikuja baadaye. Yaani watu kujiita nini? Palestina.
Palestina.
Lakini wale wanaitwa Waarabu. Yaani tafuta mtu yote ambaye ameenda kule. Waisraeli wale hawaiti wale ni Wapalestina. Wanaitwa ni Waarabu. Na zamani walikuwa wanaitwa nini?
Okay.
Waarabu.
Okay.
Neno Palestina lilikuja kuanzia mwaka 1958. Ndio wakatengeneza, ndio wakaunda bendera hii unayoiona ya Palestina.
Okay.
Tuko pamoja?
Maanake hata bendera haikuwa hiyo.
Haikuwa nchi ya mtu yeyote. Ilikuwa iko chini ya Ottoman Empire, kwa kuna bendera ya Ottoman.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Bendera nini? Ya Ottoman, bendera nyekundu ina mwezi na nyota katikati. Hiyo ndio bendera nini? Ya Ottoman Empire. Sasa bendera hii ya Palestina ilitengenezwa mwaka 1958. Ndio wale Waarabu ndio wakaji-identify kuwa Wapalestina. Sawa? Na hii bendera ya Kiyahudi imesimamishwa mwaka 1948
Okay.
Agosti. Tuko pamoja? Oktoba, sorry. Hapo tuko pamoja vizuri eh?
Tunaenda vizuri.
Sasa baada sa Mwingereza anataka kuachia ile nchi, na itakiwa waachie Waarabu kama alivyokubaliana nao.
Tangu mwanzo kwenye vita.
Ila akawaambia nyuma yangu kuna Wayahudi pia walisupport kunisaidia kwenye kuiangusha nini Ottoman Empire.
Okay.
Na wao tuwape nini nchi. Ikawa kivumbi. Hao Waarabu hawataki Wayahudi, hawakatai Wayahudi wasiwepo, ila hawataki wawe nchi.
Okay. Ah, tukae tu pamoja.
Kwamba hiyo tu Palestina na hiyo imedhibitiwa na Waarabu, hizo nchi za Kiarabu.
Okay.
Sababu kuna maeneo matakatifu.
Okay. Na ndio maana kuna shida kubwa wakati wote waligawiwa hapa, pana shida kubwa kwa sababu ya hayo maeneo matakatifu.
Tuko pamoja? Hayo tu. Huku Maka kuna shida. Syria kuna shida, shagawana, au sio? Lakini hapo aachiwe nani? Mwarabu anataka abaki Mwarabu.
Okay.
Sasa na kipindi hicho Wayahudi washakuja wengi. Maana Wayahudi walikuwa kipindi cha Ottoman walikuwepo. Walikuwa wanafanyaje? Wanakuja. Mwaka 1917 Wayahudi walikuwa kuwa wengi mpaka wameanza kuzidi population ya Waarabu. 17 hiyo. Kwa hiyo walikuwa wanazidi kuja. Na hivi vita vya pili vya dunia sasa vya Hitler naye alikuwa anawagonga gonga kule, wanasogea pale. Na pia Hitler alishikamana na shehe mkuu wa Yerusalemu.
Okay.
Shehe mkuu wa Yerusalemu alikuwa na itikadi kali. Akasema Wayahudi wanapaswa kuondoka duniani ili dunia iwe na amani. Na Hitler na hiyo doctrine ambayo si ndio doctrine ya Iran.
Okay.
Sawa eh? Kwa hiyo wakashikamana, Hitler anawagonga huku Ulaya na huyu shehe anahakikisha huku Warabuni wanagongwa.
Okay. Okay.
Tuko pamoja eh?
Plani ni kuhakikisha Israeli imefutwa. Yaani Wayahudi wamefutwa.
Hapa ijakuwa wamefutwa.
Okay.
Tuko pamoja eh?
Eh.
Sasa ile mchakato ukasababisha Wayahudi kuungana zaidi na wakaanza kutafuta kuwa na nchi yao. Sasa Mwingereza ameshawaahidi Waarabu. Sasa nikileta hapa Wayahudi inakuwaje? Akamwambia jamani, sikilizeni. Mimi nikiruhusu muende pale hiyo nchi yenu ya zamani itakuwa kuna mgogoro mkubwa sana. Mnaonaje muende Paraguay?
Eh.
Wakakataa.
Nataka wapeleke Paraguay.
Ndio. Sasa basi nendeni Uganda.
Okay.
Kilichokuwa kuna Uganda, Kenya ilikuwa chini ya nani?
Ya Mwingereza.
Ya Mwingereza.
Alitaka walete wa Israeli Wayahudi huko.
Wewe huko pale. Ile eneo sasa hivi ndio upande mwingine ushaingia Kenya, upande mwingine umeshaingia Uganda. Kwa ile eneo lilikuwa limetengwa, Wayahudi wakawa pale na wengine wakapelekwa pale. Baadhi yao. Sababu kulikuwa wanapata
Kumbe ilitakiwa hiki kitu kiwe East Africa.
Tungekuwa na Wayahudi hapa East Africa.
Okay.
Na akili zao zilivyokuwa nyingi, hapo tungeburuzwa kidogo. Sasa umepata picha hapo eh?
Ndio.
Sasa inakuja sasa, baada ya hapo Wayahudi wakakataa. Wakasema wanataka warejee katika nchi ya nini? Ya baba zao, nchi ya historia yao.
Okay.
Sasa wewe mgogoro ukamshinda nani? Mwingereza. Ikabidi Mwingereza aupasi ule mgogoro kwa Umoja wa Mataifa.
Okay.
Tuko pamoja? Kwa hiyo mwaka 1947 Baraza la Umoja wa Mataifa likakaa, likabidi lifanye partition ya ile nchi igawe.
Okay.
Wakagawanya hapo, watakaa Waarabu, huku watakaa nani? Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi walipata kama siku ya mita kama 10,000 na ile nchi na siku ya mita kama 18,000.
Kumbe ni kanchi kadogo tu.
Yote hiyo.
Yote pamoja Waarabu na Wayahudi ni square mita 18,000.
Kama sijakosea, kama kumbukumbu ziko pale.
Kadogo.
Sasa Wayahudi wakagawanyishwa, ila Wayahudi walichukua nchi ikawa na waliwazidi Waarabu kama siku ya mita kama 2,000.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini yale maeneo matakatifu yote ikawa chini ya Waarabu. Ile West Bank, hiyo Hebron, Jerusalem, Bethlehem, Ramallah, Jenin, Nablus, Yeriko wakawa kule Waarabu. Mpaka leo wako wengi kuliko Wayahudi kule.
Ndio maana wenyewe kule walikuwa wamejikita huko Tel Aviv.
Kwa hiyo Wayahudi wakaenda zile ile maeneo ambayo si matakatifu sana.
Okay.
Na ile na eneo ambayo kwa wamechukua Wayahudi ni maeneo ambayo hayana rutuba.
Okay.
Yaani ya ovyo ovyo. Lakini waliyabadilisha yakawa nchi bora
Yanafaa kwa kilimo.
kwa kilimo. Sasa walikuwa wanachukua ile kinyesi chao na mikojo ikiwa kinawekwa sehemu moja. Alafu wanamwagia zile sehemu za jangwa ambazo zina rutuba. Alafu wanaenda kununua udongo wanatoka Uganda hapa. Sawa eh? Wanauleta pale. Kwa hiyo wakaanza kulima matunda, zabibu na kila kitu. Mpaka leo Wayahudi wanaongoza kuuza, wanaongoza kwa kilimo cha matunda Uarabuni, Mashariki ya Kati, na wana soko kubwa sana Ulaya. Sasa wale Waarabu walikuwa ni wavivu. Zile nchi, yale maeneo yao ambayo ni yana rutuba ambayo walikuwa waliyachukua, walikuwa wayafanyie kazi.
Ndio. Okay.
Sasa wanaenda kule, wanaenda kuomba kazi kwa nani? Kwa Wayahudi.
Kwa Wayahudi.
Sasa Wayahudi wanafika, ah bwana, Ismaili tuuzie basi ile eneo.
Yaani hao wangechukua kweli East Africa wangechukua, maana yake kule kuna wavivu.
Sasa Waarabu wakaanza kuuza nini? Nchi, yale maeneo yao. Kuja kushtuka baadaye, hao jamaa wamechukua sehemu kubwa ya nchi. Na hata juzi hapa Wayahudi walisema sisi hatujawanyang'anya nchi. Wakaja na mikataba mingi ya kununua maeneo yao, kwamba fulani aliniuzia nchi, baba yako aliniuzia ile eneo, au babu yako ile eneo aliniuzia mimi.
Okay.
Nasemaje nimekudhulumu? Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Okay.
Sasa baadaye Waarabu kuja kushtuka wamezidiwa ujanja na Wayahudi. Sawa eh? Ndio ikatokea sasa walivyotangaza taifa lao mwaka 1948. Sorry, baada ya ile partition ya Umoja Mataifa, Waarabu walikataa.
Ndio.
Hao ambao wanaitwa leo Palestina wakafanyaje?
Wakata.
Wakakataa. Na hizi nchi za Kiarabu zote hizi ambazo zimeshatengenezwa na Uingereza zikafanyaje? Zikakataa, zikasema sisi tunataka nchi yote.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Kwa hiyo Wayahudi wanatangaza taifa lao huru chini ya waziri mkuu anaitwa Ben Gurion.
Ndio.
Waarabu wakawavamia Wayahudi. Ile siku ya uhuru
Okay.
ikapigwa pale Beto. Tuko pamoja?
Ndio.
Likapigwa Beto, Waarabu wakashindwa. Sasa Wapalestina, ile nchi ambayo wamegaiwa na Umoja wa Mataifa, sehemu yake pia ikamegwa na Wayahudi.
Okay.
Na wengine wakakimbia nchi ya nini? Kwanza ilikuwa hivi, wale Waarabu wakawaambia wale wakazi wa Palestina, sawa, hebu ondokeni kwanza hapa, tuwasurubishe hawa makafiri wa Kiyahudi.
Ndio. Okay. Yaani maanake hizi nchi zingine za Kiarabu ziliwaambia wale wenye nchi yao pale watoke kwanza.
Ndio wale ambao ni Waarabu wenzao, watoke kwanza.
Okay.
Kwa kabaki wale ambao ni vijana wa kijeshi.
Okay.
Sasa wakapigana ile vita, baada ya Myahudi kushinda, akawaambia nyinyi mliokimbia msirudi. Maana leo kuna Wapalestina wako wengi nje, kama milioni 4 wako nje ya nchi yao.
Ya nchi yao.
Tuko pamoja? Sasa Waarabu wakulizika, wakajipanga tena. Tuko pamoja mpaka hapo eh?
Ndio.
Ndio mwaka tena ile mwaka ya mwaka 50 hapo Yordani ilikuwa imechukua wale ambao walitakiwa kupewa ile nchi.
Ndio.
Waarabu wa pale Palestina sasa. Huyu Yordani akachukua ile eneo la takatifu la West Bank. Akalidhibiti yeye.
Jordan.
Mwana point hiyo? Na akaomba kibali chini ya Umoja wa Mataifa na Mwingereza. Sababu na hawa jamaa hawajakuwa taifa bado hawa.
Mara ngoja mimi nibaki.
Acha mimi nibaki nidhibiti niweke amani. Na Misri akaenda akaidhibiti Gaza. We Gaza ikawa chini ya Misri. Na ile West Bank ikawa chini ya nani? Ya Jordan. Sasa hapo waga nikiangalia hata Waarabu si marafiki wa kweli kwa wao wanaitwa Palestina. Mnaipata paka hapo eh?
Okay.
Kwa hiyo wamedhibiti ile eneo na Israeli hakujali. Hakuingilia Gaza wala kuingilia ile eneo nini la West Bank. Yeye akaendelea na harakati zake za kujenga nguvu yake ya kitaifa. Tuko pamoja kuunda taifa la Mossad, kuunda shirika la Mossad, jeshi lake la IDF, akajipanga. Sasa Waarabu nao walikuwa wanaanza kujipanga kwenda kumvamia nani? Muisraeli mara ya pili. Na kipindi hicho wale wanaharakati wa Palestina mwaka 1958 wakaunda nini? Bendera yao na wakatengeneza utaifa wao kama wa Palestina chini ya Yasser Arafat. Yasser Arafat baba yake alikuwa anaishi Misri. Sawa eh? Kwa alitoka Misri na alikuwa amejiunga na jeshi la Misri. Alitoka Misri akaja akaanzisha hiyo harakati. Umenipata eh?
Sawa.
Inaitwa PLO. Palestina Liberation Organization. Harakati ya kufanya mapinduzi ya Wapalestina. Na baada ya hapo wakaungana na hizo nchi za Kiarabu. Misri, Jordan, Syria, Iraq, Saudi Arabia. Na wapo ilikuwa wanapata nguvu toka Russia. Kipindi hicho kwa Russia kwa Soviet Union. Kwa ni muungano wa nchi 14, USSR, ambayo ilikuwa inadhamini hawa Waarabu kisilaha na nguvu za kijeshi.